Sasa nataka tuangalie case study yetu ya Yusufu na ndugu zake. Mwanzo 45 mstari wa 24. Unakijua hiki kisa vizuri. Sasa Yusufu akiwa mzoefu wa mambo ya utawala, hasa katika rasilimali watu. Katika rasilimali watu alijua kwamba ndugu zake baada ya kwamba wamekuja kutafuta chakula, amewapa chakula, sasa anawaaga warudi kwa baba yao. Alijua kwamba wanaweza wakagombana njiani. Alijua kama mtu mwenye uzoefu kwenye utawala kwamba wanadamu ukiwaweka pamoja hivi, yani kuna hizo possibility. Kwa hiyo akawaambia msigombane njiani. Kwa nini msigombane? Kwa sababu kuna uwezekano wa kugombana. Na alikuwa ana experience, ana uzoefu kwa sababu alikuwa anakumbuka jinsi ambavyo ndugu zake waligombana naye kwa sababu tu ya tofauti za kimtazamo. Wivu, huyu anatazama hivi, huyu anatazama hivi. Yeye aliwaambia tu ndugu zake kwamba nimeota ndoto, na ile ndoto ilikuwa inamuelezea yeye kwamba atakuwa mtawala juu yao. Wao wakaona hapana, we katoto kamwisho tu, kamtu tu kenyea uje ututawale sisi. Tofauti za kimtazamo zikazalisha ugomvi uliopelekea hata kutaka kumuua Yusufu. Kwa hiyo anaongea hii statement akiwa na uzoefu mkubwa kwamba mahali ambapo wanadamu wako kunaweza kukawa na wivu, tofauti ya kimtazamo, hata miongoni mwao. Anaweza akatokea mtu akasema, mbona wewe umepewa chakula kingi, mimi nimepewa kidogo? Mbona wewe sijui umependelewa? Kwa hiyo anajua kabisa hapa kunaweza kukawa na kuoneana wivu, kunaweza kukawa na ubinafsi, alafu wakazalisha magomvi. Kwa hiyo Yusufu akikumbuka hayo yote anawaambia msigombane njiani. Na kitu kikubwa kinachozalisha magomvi ni tofauti ya kimitazamo. Ziko sababu nyingi, lakini tofauti za kimitazamo. Kwa mfano, kabla sijaendelea na hii statement ya Yusufu, chukulia baba ambaye labda anakwenda baa, alafu anarudi saa 8 za usiku. Saa 8 za usiku ndio anarudi nyumbani. Akirudi mama anakaa muda huo ule wote, ana hofu, ana mashaka, lakini amevumilia kwa muda wa kutosha. Sasa amefika mahali mama anaanzisha mgogoro kwamba haiwezekani. Unawezaje kurudi saa hizi? Anapiga makelele na hivyo na fujo na nini. Umeona tofauti ya kimtazamo inatokea pale. Baba anamtazama mama kama mtu anayetaka kumtawala, kwamba wewe mwanamke tunaweza kunitawala mimi, kuniambia nirudi saa ngapi? Mimi nisikae baa na wenzangu tupange mipango ya kiuchumi na nini, unataka nirudi? Haiwezekani. Anatazama baba kwa mtazamo huo. Lakini mama ana mtazamo tofauti kwamba unajua wanawake wako kiusalama zaidi, wanakea, wanajali ile safety, usalama, kwamba wewe mpaka saa 8 za usiku ikitokea vurugu kwa umepigwa chupa, nani unayetaka umwache mjane katika umri huu sasa hivi? Nani? Mama akifikiria hivyo pressure inapanda, pressure inapanda. Naambia rudi mapema. Lakini anajua huko baa unaweza ukalewa ukaanzisha tabia zingine za kushika shika wadada huko na kufanya nini, ukazalisha mambo mengine. Akifikiria hayo mama wa watu anashindwa kutulia, anaanzisha mgogoro. Sasa kwa sababu ni tofauti za kimtazamo, baba angetulia akasema hivi, huyu mama ana sababu gani za kupiga piga makelele? Ameona nini hasa? Akataka kumuelewa mama, akataka kuchukulia huo mgogoro constructively, katika hali ya kujenga ndoa, anaweza akatoka salama. Lakini aking'ang'ania tu kwamba mimi ndio mwanaume, unanifuatafuata, utaniambia nini na hivyo na hivyo, yani huo mgogoro unatosha kupasua ndoa. Mama anasema mimi siwezi namna hii, kuliko kupata pressure, afadhali nenda vyako na mimi niende vyangu. Unashangaa ndoa inafanya nini? Inapasuka namna hii. Sasa Yusufu anawaambia wenzake msigombane njiani. Statement ya Yusufu ni statement ya kiutawala. Ni sentensi ya kiutawala zaidi. Ina tafsiri kama mbili hivi zilizo kubwa. Tafsiri ya kwanza, anapoambia msigombane njiani, maana yake anawaambia manage your conflicts. Najua zitatokea. Msigombane maana yake zitawaleni, au hakikisheni mnazitumia hizo hayo magomvi yenu kuwajenga na si kuwabomoa. Kwa sababu anajua mgogoro ule uliotokea kati yao na wao ulikuwa unawabomoa kuliko kuwajenga. Kwa sababu kwenye mgogoro adui anakuficha uso, anakuficha fahamu zako usione manufaa ya mke wako kwako.
Na wewe usione manufaa ya mme wako kwako. Kwa hiyo unaweza ukapiga, unaweza ukaua, unaweza ukasema tuachane, kwa sababu huoni potential kwa ajili ya familia. Ndugu zake Yusufu wangejua kwamba mdogo wao ndio angekuwa mwokozi wao, wasingeweka ule mgogoro angeutatua vizuri. Umeona? Mpaka wanataka kumuua ni kwa sababu hawajui huyu atakuwa nani kwao. Mpaka unamwacha mke wako ni kwa sababu hujui miaka 5 ijayo mke wako atatoa jitihada gani katika mchango wa familia. Wewe unaangalia sasa tu. Mpaka unamkataa mme wako leo ni kwa sababu hujui miaka 5 ijayo atakuwa nani na atafanya nini. Imefichwa machoni pako. Sasa nawaambia, manage your conflicts.